Kwa mpira kikosi kiko vizuri, hatuna injury hata moja. Kwa hivyo kila mtu anawezi kuwa ready kucheza mechi, lakini tunachijua sasa hivi first round tulicheza derby kama tulikuwa nafasi ya ine. Sasa hivi tunaenda kucheza derby kama tuko tunaongoza, lakini hivyo inakuwa ngumu sana, tutaki kupoteza hata pointi moja. Kwa hivyo tunaenda kucheza hii mechi ya kesho kama cup final. Kama Simba Queen tunajiandaa vizuri, wachezaji wako kwa nani nzuri. Mungu atatusaidia tutapata matokeo, lakini kikosi kiko vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua hii ni dabe. Sio dabe ya mwisho, lakini kama tunataka kuchukua ubingwa lazima tujitume tupate matokeo kwa mechi.
Kama wanataka kuchukua ubingwa lazima wajitume katika mchezo huo. Maswali kwa coach wa Simba Queens? Yes.
Kocha, kuelekea kwenye mchezo, pengine kuna nyota ambao utawakosa kwenye kikosi chako kwa sababu yoyote ile?
Sina mtu naenda kukosa kwa hii mechi. Nimesema wachezaji wote wako vizuri, sina injury hata moja. Najua umekataa kusema utakosa Opa ulikuwa unataka kusema
Hapana, kwa sababu sio mchezaji wako tena, wewe ni mchezaji wa taifa.
hiyo si mchezaji wangu, mimi niko na kikosi kizuri, tutapata matokeo.
Yes.
Kocha, huu ni msimu wako wa kwanza. Unaionaje ligi ya Tanzania, lakini pia mashabiki wa Simba watarajie nini msimu huu?
Ligi ya Tanzania mwaka hii imekuwa ngumu sana. Lazima mtu atakuwa ubingwa kwa mechi ya mwisho. Unaona table standing, tuko we are running neck to neck. So kwa hivyo ligi imekuwa ngumu, kila timu inajua tukishinda hapa nani, tukichukua ubingwa tunaenda CECAFA, tutoke CECAFA tuende CAF. So kwa hivyo season hii lazima tupambane mpaka mwisho kama tunatakiwa kuwa ubingwa. Na kingine ni rahisi kuchukua ubingwa, lakini kudefend ubingwa ni ngumu sana, lakini unaweza kuchukua ubingwa, lakini kama we ni defending champion, kila timu inajiandaa vizuri kabla wanaenda kucheza defending champion. Na season hii tumeona kila timu ikicheza Simba Queen wanakuja kama wako na utulivu. So kwa hivyo tunasema kila mechi tunacheza ni cup final.
Swali lingine?
Mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza ilikuwa timu zote zilikuwa bado hazijakuwa na nini muungano mzuri. Sasa hivi umecheza timu nyingi, umeona Yanga na Yanga umeona wewe. Kwa upande wako nadhani ni mechi ya aina gani?
Kitu kizuri ile mechi ya kwanza ilikuwa sijajua timu zote, lakini sasa hivi najua timu. Kama mi napanga kikosi changu, najua kama mi nataka kupata matokeo lazima nicheze system fulani nipate matokeo. Kabla mi sasa mi kusajua kila timu nimecheza nazo first round. Lakini dabe ni dabe, sio kusema kucheza Yanga tunaenda kushinda kirahisi. Lazima tujetume, attitude kuwe nzuri. Tukiwa na attitude nzuri tutapata matokeo.
Swali lingine? Yes.
Kocha, kwenye mchezo wa mwisho uliocheza na Tiger uwanja wa Uhuru, kulikuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chako. Wachezaji wanaocheza mara nyingi kwenye kikosi cha kwanza uliwapumzisha kwa ajili ya mchezo huu au na kesho tusubirie kuona mabadiliko kwenye kikosi?
Hiyo ni kawaida ya kwetu. Ukiangalia mechi zetu tumecheza, hata kila mchezaji amecheza mechi. Kila mechi tunakuwa na game plan. Hiyo ya Tigers tulikuwa na game plan nyingine, na hii Derby tutakuwa na game plan nyingine, lakini kila mchezaji kwa kikosi changu niko na imani kwa wachezaji wangu. Kwa hivyo Tuko na magolikipa maine, kila golikipa amepata nafasi ya kucheza. So kwa hivyo mimi ukiwa vizuri unacheza mechi kama mi meona hii system unajisuti.
Swali moja la mwisho. Moja la mwisho kwa kocha. Sawa.
Wana michezo, na kulingana na mechi ya kesho sisi tuko salama, wachezaji wangu wako salama na tumefanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mechi ya kesho.
Maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mechi ya kesho, Yanga Princess ndivyo anavyosema. Maswali kwa coach? Yes,
Coach, michezo minne nyuma haufanyi vizuri. Umepoteza dhidi ya Fountain, sare dhidi ya Mkwawa. Unaenda kucheza kwenye mechi ya dabi ambayo mchezo wa mwisho dhidi ya Simba mlitoa sare ya 1-1. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Wachezaji gani ambao wanakosekana katika huo mchezo?
Nafikiri makosa ambayo yamefanyika tusharekebisha. Sasa hivi sifikiri mechi nilocheza nikapoteza, nilofanya kitu chochote nyuma. Sasa hivi na focus mechi iliyoko mbele yangu. Kwa hiyo nisharekebisha makosa na tumeyafanyia kazi na tumeyamaliza. Nafikiri mchezo utakuwa mchezo mzuri na wachezaji wako tayari kwa ajili ya mechi.
Kocha, kitakwimu unaenda kukutana na mpinzani ambaye tayari ameshakuacha alama 5 kwenye ligi. Mchezo wa mwisho una dhamana sana. Pengine ni mchezo ambao unaenda kukutana naye unataka kuitumia kama sehemu ya kupunguza gap la point, lakini pia ni aina ya timu ambayo wao ndio wanaongoza kufunga goli nyingi zaidi kwenye msimamo. Ni game ambayo pengine kuna namna unaona inaweza ikafanya ukadelay zaidi kwenye mbio zako lingine.
Nafikiri hii ni ligi. Haijamalizika na najua na mtu ambaye naenda kucheza naye na timu ambaye naenda kucheza naye. Inaongoza kwa magoli sawa, lakini mimi nimetengeneza timu yangu kwa ajili ya kucheza mechi ya dabi. Sijatengeneza timu yangu kwa ajili ya kucheza mechi gani. Najua wana uzuri wapi, wana mapungufu wapi. Kwa hiyo nimeyafanyia kazi. Njoo uje uangalie burudani kesho.
Coach, uko nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Inawezekana mashabiki wa Yanga pengine matumaini yameshapotea kwa ubingwa. Hebu rudisha matumaini kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huu kama watakuwa mabingwa msimu huu.
Kurudisha matumaini ya washabiki ni kucheza vizuri. Ukiweza kucheza vizuri na tuka maintain mechi yetu ya kesho, nafikiri swala la mashabiki nafikiri umelizungumzia wewe. Watu wa Yanga hawajarudi nyuma kwa sababu hizi ni timu zao, hatujaona wametuandaleti, wako pamoja na sisi. Wewe umeona hivyo, lakini haiko hivyo. Na kuhakikishia watu wa Yanga tuko pamoja nao na kesho watakuja kuangalia timu yao.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha?